Tumewakaribisha leo katika ofisi zetu za Saore TV. Lengo ni kwa ajili ya mtusaidie kuujuza umma wa Tanzania kwamba sisi tumekuja na suluhisho la baadhi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kwa wale ambao wanakosa ada za watoto wao kwenda shule, lakini jambo la pili ni kwa wale ambao wanasumbuka na kodi au wamechoka kwenye nyumba, kuishi kwenye nyumba za kupanga. Lakini jambo la tatu ni wale ambao wanatamani kuendesha magari ya ndoto zao. Kwa hiyo sisi suluhisho tulionao ni ufugaji wa sungura kibiashara. Kwa hiyo mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore. Saore ni nini? Manake ni Sustainable African Organization Revitalizing Economy. Kwa hiyo hii ni kampuni ya kuondoa umaskini barani Afrika. Kwa hiyo tumeanza mwaka 2018, makao yetu makuu yako mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tuna ofisi Tanga mjini, Bosnia Mikanjuni, na Dodoma tuna ofisi barabara ya Waziri Mkuu, na kwa Dar es Salaam tuko Lumumba, jengo la CCM mkoa. Hii Saore inafanya kazi vipi? Saore inafanya kazi na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ana nafasi ya kuweza kujiongezea kipato kupitia ufugaji wa sungura, lakini hana mtaji. Sisi huyu mtu tunampa sungura bure, tunamjengea banda, anawafuga kwa vile viwango tunavyohitaji, alafu mwisho wa siku huyu mtu anakuja kutuuzia sisi zile bidhaa. Lakini mtu mwingine ni mtu yeye ambaye ana mtaji. Huyu mtu ambaye ana mtaji na ana eneo la kufuga, huyu mtu tunamuuzia sungura, anawafuga wale sungura, mwisho wa siku anatuuzia. Sasa tofauti yake ni nini? Yule ambaye tunampa sungura afuge bure, huwa tunanunua kwake kilo moja shilingi 10,000, na huwa tunanunua lita moja ya mkojo kwake shilingi 20,000, shilingi 10,000. Lakini kwa yule ambaye ananunua ili afuge, yeye huyu huwa anatuuzia kilo moja ya sungura shilingi 20,000, lakini pia anatuuzia lita moja mkojo shilingi 20,000 kwa mtu anayenunua. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye yeye yuko busy, pengine ni mwanafunzi, pengine ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, au pengine ni mtu ambaye ana biashara zake, mazingira hayamruhusu kuweza kujihusisha na masuala ya ufugaji. Basi huyu mtu ananunua sungura, na hawa sungura sasa ndo tunawafuga kwa wale watu ambao wao wana muda wa kufuga lakini hawana mtaji. Kwa yule ambaye ana mtaji ananunua sungura, wanaenda kufugwa na mtu ambaye ana muda wa kuwatunza lakini hawana mtaji. Sasa kwa nini tuseme hii ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika? Ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika kwa sababu kulingana na nature ya hawa sungura walivyo. Sungura hawa wana uwezo wa kuzaa watoto wengi ndani ya muda mfupi, kwa sababu ana uwezo wa kuzaa kila mwezi na ana uwezo wa kuzaa watoto 6 hadi 16. Lakini sungura hawa ni sungura ambao hawashambuliwi sana na maradhi, kwa sababu ni sungura ambao ni chotara. Sungura wa kisasa tumemchanganya na sungura wa kienyeji. Mwisho wa siku tunapata sungura ambaye ana tabia za kisasa, manake anakuwa haraka, anazaa watoto wengi, lakini pia ana tabia za sungura wa kienyeji kwa sababu hashambuliwi na maradhi.
Hamisi Pazi, mimi ni diwani mteule wa kata ya Mbagala. Ni miongoni mwa madiwani wateule vijana kabisa ambao tunashukuru sana kwa kauli ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuwashawishi na kuwahimiza viongozi wa ngazi za juu kuwaletea vijana katika kipindi hichi. Na nashukuru hili limetendewa kazi na mimi ni miongoni mwa vijana ambao walioteuliwa. Kwa hakika nimshukuru mama yetu Samia Suluhu na niwashukuru viongozi wote wa ngazi za mkoa, wilaya pamoja na kata yangu ambao waliniona na kunipendekeza na kuniona nimefaa na kunileta kuwa katika kata ya Mbagala ili niende kuwatumikia wananchi. Na mimi kama kijana ambaye niliaminiwa nitazingatia hayo ya kuwatumikia wananchi kama ilivyokuwa sera ya mama yetu, kazi na utu. Kihakika nimetumwa nije kufanya kazi na nina hakika nitakwenda kufanya kazi, lakini pia utu, kwa kuzingatia utu bila kuzingatia makabila, dini, nitafanya kazi na watu wote na nina hakika tutaleta ushindi kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo ni waombe wananchi wa kata yangu ya Mbagala wanipigie kura za ndio za wingi ifikapo Oktoba. Tena.
Kweli tuna shida zetu, tuna matatizo, ila kiasi kikubwa cha kupunguza matatizo yetu, e bwana, tufike katika kampuni ya Saore Company Limited tupate sungura ambao wa kisasa waliochanganyika na wa asili, ambao sungura huyu ana uwezo kuzaa kwa mwezi mmoja akakuzalia watoto wengi, lakini wale watoto wale sio lazima uwalee wewe tena.
mpaka wawe watu wazima kama sungura wale waliokuwa wakubwa. Wa kampuni ya Saore Company Limited wanaweza kufika kwako na wakaangalia huduma ya sungura wao, wakaweza kuwachukua tena sungura wao wakarudisha kwenye kampuni yao, na wewe ukaweza kunufaika ukapata pesa ya kuendeleza mahitaji ya shida zako. Iza watoto shule ada wanadaiwa, iza una mahitaji mengine, iza una kilimo shambani, lakini hawa sungura wanakuwa ni wakombozi wakubwa sana katika upande wako na majukumu yako ya kitaifa la Tanzania.
Nataka niwaambieni kwanza, mkojo wa sungura na kinyesi vikichanganyikana inakuwa mbolea bora ambayo haijawahi kutokea. Mna mbolea kinyesi cha ng'ombe wala kuku, ukiweka kwenye mpungo kapulizia unatotoa haraka haraka. Mungu atupe nini? Kashatuletea vijana. Suko mmeelewa hapa? Mimi nitapokuwa namfunga timu yoyote, nitapokula nyama ya sungura, kelele nitaoishangilia, hata kama atashangilia nani, mi peke yangu hey, go! Pacome kaweka, kwa kuwa nitakuwa nimekula nyama ya sungura kutoka Saore Company Limited. Tunapatikana Arusha, Tanga na wapi pengine Dar es Salaam, lakini Arusha ndo
Makao makuu.
unajua kidogo.
Kwa jina naitwa Ali Amadi almaarufu Mzee wa Ungo wa pointi tatu, rais wa heshima wilayani Kilindi mkoani Tanga. Na bahati nzuri Saore Company Limited ipo mkoani Tanga. Nagamba vino wanatanga nyose msokukala maskini mkaita kugua gembe mkaita kwa mgunda mugue sungula mkafuge munde matajiri. Saore weza kulava umaskini munde matajiri. Hapa nimeongea, kuna ndugu zangu huko hawajui Kiswahili, wanajua kuongea Kiruga tu. Na nimewaambia kabisa ndugu zangu wa Tanga, naomba kitu kimoja. Leo katika mikoa ipo zaidi mikoa 27 Tanzania, lakini Tanga yenyewe mmependelewa, mmetoa Saore Company Limited, mmeletewa karibu nyumbani. Mimi nachoomba msikae tena umaskini. Kuna mama zangu mnaenda kukopa kausha damu, mnaenda kuchukuliwa vyombo ndani. Kwa nini ukope wakati una uwezo wa kupewa sungura watatu wanne ukafuga na wakakuwa? Na isitoshe sio mpaka utoe hela, unaweza ukapewa bure. Hata mimi mwenyewe mzee wa ungo nachosema kuanzia sasa hivi nitaenda kwa mkurugenzi nitamwambia nipe sungura wawili nikaanzishe. Mimi mwenyewe sasa hivi mzee wa ungo ninavyoona kama brandi, na mimi nataka nimiliki gari ya ndoto yangu. Gari naimiliki vipi? Lazima nifike Saore Company Limited, nichukue sungura, nikafuge na mimi niongoze maisha yangu.